Na tukiachana na hayo, afisa wa polisi anayetuhumiwa kurusha gesi ya kutoa machozi katika mkutano wa Azimio la Umoja One Kenya mjini Kisii hapo jana atasalia seli kwa siku 10 zaidi. Afisa huyo wa polisi alifikishwa mbele ya mahakama ya Kisumu ambapo alikanusha shtaka la kujaribu kuwajeruhi watu kwa kutumia kilipuzi. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispino Otieno, mahakama iliagizwa azuiliwe kwa usalama wake.
Ni kizaazaa hiki hapo jana kwenye jukwaa katika mkutano wa wanawake wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kilichosababisha Josephat Makori, afisa wa polisi, kufikishwa katika mahakama ya Kisumu kujibu mashtaka ya kuwajeruhi watu kwa kutumia kitoa machozi.
This court also has a duty to ensure safety of an accused person.
Makori akikanusha mashtaka mbele ya hakimu mkuu Teresa Odera na kuiomba mahakama imwachilie kwa dhamana ili aweze kumhudumia mkewe ambaye ni mjamzito. Mawakili wa mashtaka nao wakitaka aendelee kuzuiliwa ili kumlinda, kwani tukio hilo limeibua hasira na alinusurika kuuawa na wafuasi waliokuwa wakihudhuria mkutano huo wa jana. Baada ya mshukiwa kukiri kuwa alipigwa na kujeruhiwa, hakimu Odera alitoa uamuzi.
I will therefore order that he be remanded for 10 days for his own security. Mentioned on the 11th of July.
Japo OCPD wa Kisii Central Peter Kimani alithibitisha kuwa jamaa huyo alikuwa afisa wa polisi katika kituo hicho mjini Kisii, anasema kuwa hakuwa zamuni kwenye mkutano huo wa hapo jana. Ikiwa imesalia takriban siku 38 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa nchini, wakazi wa kaunti hii ya Kisii wanazidi kutoa wito kwa wanasiasa kueneza kampeni za amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.